Sugu, habari yako?
Nzuri.
Umependeza kwanza leo.
Nashukuru alhamdulillah.
Sema siku hizi Kisugu umebadilika kabisa. Sijakuzoea Kisugu yule wa kila siku jezi ya Simba, lakini siku hizi tunakuona unachomekea, unapiga vizuri, umebadilika.
Simba Sports. Makubwa anofanya, burudani unaipata, tunakuwa na muda mrefu kuona namna ambavyo tunabadilika badilika.
Kisugu mechi nne.
Kwa hiyo Simba inakwenda kunisababisha mimi nibadilike kwenye muonekano. Unapozungumza mechi nne bado hujaitendea Simba Sports. Unapozungumza mechi nne sema pointi 12. Unapozungumza pointi 12 sema goli 10. Unapozungumza goli 10 sema clean.
Kwa hiyo Kisugu ikitokea mnamna mkichukua ubingwa safari tutashuhudia mengi.
Tunachukua, usiseme ikitokea. Hatuna sababu ya kusema ikitokea. Tuna sababu ya kusema sisi mabingwa. Moja, naamini kwamba tunaishi kwa matumaini, kuamini kikosi chetu, lakini ubora wa kikosi chetu tuna kila sababu ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Kikubwa tuendelea kusupport team, spirit ya vijana itaendelea kuonekana ili kuhakikisha malengo na matakwa ya Simba kwenda kutimia.
Bwana poleni, mmeondolewa na watani zenu Yanga Princess leo hii katika michezo hii ya ngao ya jamii. Unazungumziaje mechi hii?
Kwanza tumeyapokea matokeo kama matokeo ya mpira wa miguu. Maana yake unapoingia katika matokeo ya mpira wa miguu, kwa maana lazima ukubali matokeo ambayo yatakayofanyaje, yatakayotokea. Vijana walipambana mwanzo mwisho, mwisho wa siku matokeo ndio yamefanyaje, ameamua. Lakini kikubwa niseme tu, first half kama ulikuwepo, baada ya maandalizi ya vijana kujua wanakuja kucheza mechi, kimsingi kwa bahati mbaya wanakuja na kukutana na kigingi cha nini, cha vibali. Na ndio maana wachezaji wetu wote ambao tunaamini walishindwa kuanza kwa sababu vibali vilichelewa vya wachezaji ambao wanatakiwa kutumikia. Kwa sababu kikanuni mechi hii ya ufunguzi mchezaji yule ambaye niyetoka taratibu zote zimekamilika, kwa maana ukimtumia kwenye mechi hii ndio ambayo unatakiwa uje kumtumia kwenye mechi za ligi. Kwa hiyo kwa sababu hatuwezi kujua nini kimetokea ambacho kimesababisha vibali vya wachezaji wetu vifanyeje vitokee. Na ndio maana wachezaji wetu baada ya kuchelewa kuingia wachezaji wetu tayari Yanga walikuwa wanaingiza goli moja. Lakini umeona second half spirit ilikuwa kubwa, vijana walipambana, walikwenda kusawazisha. Siku zote wataalamu wa mpira wanasema penalty hazina mwenyewe. Tunawapongeza vijana wamepambana, lakini pia tunawapongeza watani kwa sababu kwenye mechi 10 leo ndio mechi ya pili wanawini. This is football.
Bwana poleni, lakini mko vizuri, lakini
Asante, tumeshapoa, ndio mpira. Tuko vizuri inshallah. Mimi naamini kwamba hii mechi ni ufunguzi wa ligi. Ligi ambayo inazungumzia Simba Sports ndio mabingwa. Maana katika lugha ya mpira tunasema ndio mabingwa watetezi. Sio? Tuseme tu kile kibao aloimba Mario. Sisi sio vilima.
tutakutana.
Sisi ni people.
Tutakutana. Bwana, kesho kutwa mna kibarua hapa na Coastal Union. Mnarejea hapa. Ally Kamwe alisema Simba hamtoshinda mechi 5 mfululizo. Mko tayari?
Shida ya waandishi mnaharibu majina. Huwa wanasema siku zote kuna Ali na kuna Alphonse.
Unamaanisha nini?
Ali ni mimi. Ali Mikoi Kisugu, hao wengine sio Ali, hao wengine na kina Alphonse. Kwa hiyo unapokwenda kusema kina Ali unakwenda kuharibu majina yetu. Ali ni mimi, yule ni Alphonse. Yeye amesema kwa matakwa yake, kwa mtazamo wake. Mechi nne tayari mwanaume tufanyaje? Tumeshapiga na tunakuja kuwafunga Coastal Union mechi ya 5. Tutawaheshimu na tunaendelea kuheshimu Coast kama timu ambayo inashiriki kwenye ligi NBC. Lakini Coast wanataka kwa kujua nia ya mnyama, madhumuni ya mnyama, malengo ya mnyama, target ya mnyama kwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Na moja kwa bingwa, kazi yako kubwa ni kuhakikisha kila mechi inakuja mbele yako unafanyaje? Unapiga. Kila mechi unafanyaje? Unapiga. Mechi nne tumefanyaje? Mechi ya 5 sasa Alphonse kasema tukishinda mechi 5 atatupa zawadi gani? Wewe sema, nikupe na mimi ofa.
Umeni surprise hilo la Alphonse.
Nenda, wewe umemsikiliza Alphonse? Kasema sisi tukishinda mechi 5 kuna jambo ametupa, atatupa zawadi, limalizie wewe alafu sisi twende tukadai.
Mimi nataka ulimalizie wewe.
No, wewe ndio umesema. Alphonse umeniambia wewe, Alphonse amesema mkishinda mechi 5 kuna zawadi anatupa. Tena aliongea mapema. Sema.
Ile risiti tumeituza.
Kilichobaki sasa hivi waombolezaji tu wamekuwa wengi kwenye msiba, kelele zimekuwa nyingi, haziwezi kumsaidia maiti. Mungu akampa tena pumzi kurudi duniani.
Maanisha nini?
Maiti imeshazikwa, watu wanaondoka na shughuli yao, waombolezaji wanalia, maneno wanatapatapa. Brother, hii ndio Simba mama, huu ndio ubaya ubwela.
Kisugu ishi maneno.
Siku 7 mechi 4 zote watu wamekufa. Tarehe 22 tumepiga na Al Tripoli, amekufa katika Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Tukaenda kule tukakanda. Tukurudi huku tunauliza bodi ya ligi anasema mkimaliza hapa mnahitaji wapi? Dodoma. Tukaenda kwa vizuruda wengine tukafanyaje? Tukapiga. Tunarudi katika uwanja wa KMC.
Goli la Dodoma ile sio penalti halali.
Basi wakaamue. Kama sio penalty wakaamue kwenye 12 wakatoe 3, inabaki ngapi?
Mbaya matokeo hayabadiliki.
Kama wao wanasema tuwashauri chama cha mpira wa miguu, VAR kumbe zipo, tusipate tabu kwenda kuchukua mashine nje. Tunapokwenda kucheza, mwalimu Yanga akizuruda akaikulia we VAR, kushoto akae Godi Yanga we nini VAR. Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Huu ni ubaya ubwela. Wakae wakitulia, wakae wakitafakari kwamba mnyama amefanyaje, ameamua. Wao sasa wamekuwa VAR, si ndio? Sasa bahati mbaya sasa tutafute sehemu tukaunge na zile nini mashine ili VAR umeme uwake. Tuweke pale tukamtegeshe socket kwa mwalimu Yanga. Pa, tunawasha ili mradi fanyaje?
Mtapata ushindi sasa hapo. Kila goli atakuwa anakataa bwana Kisugu. Asante.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, lakini niwasihi sana waandishi wa habari. Tumebakiwa na siku chache, tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Tuna jukumu kubwa mbele ya taifa letu, tuna jukumu kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri dhidi ya DRC Congo. Tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza mechi ya maamuzi, tunakwenda kucheza mechi ambayo ya kutuweka tayari kwenda mashindano ya AFCON 2025 Morocco. Naamini Watanzania kwa umoja wetu, tukiendelea kusimama kwenye dua na sala, tukiendelea kuisupport timu yetu ya taifa, tukiendelea kuwapa nguvu vijana wetu, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa sababu tunapozungumzia timu ya taifa iko chini, mimi namuita Master Mohamed Morocco, kocha ambaye toka tumkabidhi kwa kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa hajawahi kupoteza mechi. Kwenye mechi 5 amewini 2, amesuruhu 3. Kwenye mechi 6 anakwenda kuwini ya 3, suruhu zinabaki 3. Kikubwa tuseme inshallah Tanzania mbele. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.